Mkuu wa wilaya ya Magu Jabileti Lauwo ametembelea na kuipa pole familia ya mzee Shadraka Ngatara miaka 66 iliyokumbwa na ajali ya moto iliyoua watu watatu katika mtaa wa National kata ya Magu mjini. Ajali hiyo ilitokea majira ya saa 6 usiku wa kuamkia leo, huku mzee Ngatala akinusurika katika ajali hiyo. Kwa mujibu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Magu, waliopoteza maisha ni pamoja na Mwakebete Matthew miaka 62, mke wa Ngatala, Libeleti Ngatala miaka 40, dada yake na Neema Festo Kizinga miaka 18, mjukuu na mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Magu. Mzee Ngatala aliokolewa na kijana wa jirani na kwa sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Mwanza.
Nipende kuwapa pole sana wana National, wana Magu kwa ujumla kwa tukio hili ambalo limetokea. Kwa kweli hata mimi limenisikitisha. Mara ya kwanza ndio maana nimeingia nikasema nije niangalie kwanza ni uharibifu umefanyika kwa namna gani ambao umeweza kupelekea kifo cha ndugu zetu hawa walikopo wanakaa katika mji huu. Kwa kweli katika wilaya yetu ya Magu nimeona haya matukio ya moto yameanza kuwa ni mengi. Mwezi wa 12 kama wengine wanakumbuka, tulipata matukio ya moto mbele kule zaidi ya mawili, na leo tena nikasikia tukio la moto limetokea tena katika eneo hili. Nimekaa nikatafakari, kujiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini kikubwa nilichoweza kugundua mimi kama kiongozi, naona teknolojia imezidi kuwa kubwa. Labda ndio maana haya majanga yanakuwa yanaongezeka. Tunaona ni kwa namna gani wengine wanapata majanga, wengine inatokea kwa ajili ya gesi, wengine kama hapa ni umeme. Ndio maana nimemuita hata manager wa TANESCO yuko hapa ili tuweze kujua ni nini kimeweza kusababisha huu moto umetokea. Kinachotakiwa sana ili kuweza kuzuia na kukabiliana na haya majanga, kila mmoja aweze kuwa makini na kuweza kuelewa jinsi tunavyoendana na huu mtandao wa kiteknolojia. Yamkini huko kwenye familia yako una eneo moja tu labda la kuweka chaji, unakuta mtu anaweka friji pale pale, TV hapo hapo, umeme anachajia simu hapo hapo. Sasa na hizi follow up za umeme wetu huwezi kujua unakuja kwa nguvu kwa kiasi gani, labda unapungua. Saa nyingine tukiwa tumekaa kwenye majumbani kwetu tunaona umeme ukiwa unapungua unakuwa hauna nguvu, tunaona. Ukija kwa nguvu tunaweza tunakuwa hatuwezi kufahamu. Hilo labda ndio maana nimechakata kwenye akili yangu nikasema yamkini inawezekana hiyo imetokea katika mji huu pia. Hili tukio nasikia limetokea usiku wa manane. Ila kwa taarifa alizoweza kuzipata za haraka, gari liliweza kufika na kuweza kukabiliana na huu moto ambao umetokea hapa. Si kama kuna majirani waliweza kushuhudia hilo tukio. Wangapi waliona gari ya zimamoto hapa wakati imefika? Wengi tulikuwa bado tumelala, si ndio eh? Lakini nimpongeze sana kamanda wa zimamoto kwa kuchukua action ya haraka. Alipopata ile taarifa kwa kuna moto unawaka, aliweza kupigia wale wafanyakazi wa pale kwenye ile ofisi kuweza kuchukua gari na kuja kwenye eneo la tukio.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza linapenda kuwakumbusha wananchi kuendelea kuzingatia kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, ikiwa ni pamoja na kuzima swichi zote na kuchomoa vifaa vyote vinavyotumia umeme mara baada ya matumizi, kwani uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni kuzidisha vifaa kwenye switch socket moja. Na mwisho, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza linawahimiza wananchi wote kutoa taarifa mapema pindi wanapoona viashiria vya moto au dharura yoyote kwa kupiga namba ya dharura 114, kwa sababu tukio lilipotokea na kituo chetu cha zimamoto pale Magu ni ndani ya kilomita 2, lakini taarifa zilichelewa sana kufika na tumefika tumekuta tatizo limeshakuwa kubwa. Lakini wale waliobaini tukio wangekuwa wamepiga namba ya dharura 114, na kwa sababu eneo la tukio na kituo chetu cha zimamoto Magu vilipo sio mbali sana, pengine tungeweza kuokoa hata maisha ya watu waliopoteza. Tulipokuwa tunajiandaa na shamra shamra za mwaka mpya wa 2026, pamoja na tahadhari nyingi nilizotoa, nilisema mwaka wa 2026 unapoanza, basi maafisa wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watapita kwenye maeneo ya ujenzi. Kwa hiyo kabla hujajenga nyumba yako, hakikisha mchoro wako umepitishwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa sababu tusingependa upate usumbufu kama ukupitisha mchoro na tukakuta unajenga kinyume na taratibu zinavyotaka, kwa sababu unapojenga kuna sheria inakuguide. Kwa hiyo hakikisha mchoro wako umepita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili uweze kupata ushauri kama sheria inavyotaka.
Kuepusha usumbufu unaweza kutokea ikiwa ni pamoja na kusimamishiwa ujenzi, kubomolewa na kadhalika. Kwa hakikisha mchoro wako umepita kwenye mamlaka zetu za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, umepata ushauri ili ujenge kulingana na kinga na tahadhari za moto zinavyohitaji. Lakini pia kuangalia kama umeacha nafasi kati ya jengo na jengo ili dharura inapotokea magari yetu yaweze kupita kwa haraka na kwa usalama zaidi.